Mimi naitwa Bona Ladislaus Kamoli, mbunge wa jimbo la Segerea. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuimarisha miundombinu ya elimu. Kwa kweli kama mnavyoona, wananchi wa jimbo la Segerea pamoja na wanachama na wanahabari tumekuwa tukizunguka mara kwa mara kwa ajili ya kukagua miundombinu ya elimu, lakini pia kukagua mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika jimbo letu la Segerea. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kipindi hiki ambacho ametuletea bilioni 5 milioni 420 ambayo ni kipindi hiki. Katika jimbo la Segerea kuna shule mbalimbali ambazo zinajengwa. Mfano tumeanzia kata ya Liwiti. Liwiti wanajenga gorofa pale sasa hivi la madarasa 20 ambalo litakamilika na wanafunzi wataingia mwezi wa kwanza, lakini pia kutakuwa tena na gorofa sehemu hiyo hiyo ambayo ni kata ya Liwiti. Kwa hiyo tutakuwa na madarasa 40 kwa kata moja. Kwa kweli ni katika kipindi chote ambacho mimi nimekuwa mbunge na katika kipindi chote ambacho Mheshimiwa diwani amekuwa hapa, kwa sababu kwanza hapa tulipo hii ni sehemu ilikuwa inaitwa Bwawani, na hili eneo watu walikuwa wanasema haliwezekani kabisa kwa ajili ya kujenga shule, lakini leo shule ipo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza Mheshimiwa diwani, lakini kuishukuru serikali kwa kazi kubwa ambayo inafanya kwa kuimarisha miundombinu ya elimu. Na kama tunavyojua, mama anataka kila mtoto ambaye anayefaulu katika jimbo, kwa mfano kama umefaulu jimbo la Segerea, basi ubaki hapo hapo Segerea, kwa sababu pia inawaondolea changamoto kubwa wazazi kutoa ile nauli, kama mfano mtoto afaulu jimbo la Segerea akasome Chanika. Kwa hiyo tunaamini kwamba mwezi wa kwanza mwaka 2023 Mwenyezi Mungu tunaamini atatufikisha salama wote tuliopo hapa, watoto wetu waweze kusoma hapa hapa katika jimbo letu la Segerea. Na kama nilivyoongea, miundombinu ya elimu tunaendelea kuirekebisha na watoto wetu. Ilani ya Chama cha Mapinduzi sasa hivi ni mtoto kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita anasoma bure. Kwa hiyo tuna changamoto ya kupata watoto wengi na tunaendelea kujitahidi, na mama anaendelea kuleta pesa, Mheshimiwa Rais wetu, kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya elimu, lakini pia kujenga madarasa mengi ili watoto wote waweze kuingia shule. Kasi ya ujenzi kama unavyoiona sehemu nyingi ambazo tumepita ni kwamba ujenzi unakamilika mwezi huu. Kwa hiyo tunaamini kabisa mwezi wa kwanza Mwenyezi Mungu akitufikisha salama, tunaamini watoto wote watakuwa madarasani. Katika jimbo letu la Segerea tunavyo pia viwanja vya basketball, kwa sababu kuna watu wengine huwa wanauliza kwamba unajua Segerea hamna viwanja vya basketball, kwa hiyo tunatafuta sehemu ya kucheza. Kwa hiyo kama mnavyoona kwamba tayari tuna viwanja, na huu mradi wa DMDP ndio mradi ambao huwa nausemea sana bungeni kwamba tunahitaji miradi kama hii ije ifanyike katika majimbo yetu, katika kata zetu, na tayari wamesha saini mradi kama huu. Tunakuwa tuna bustani kama hizi, lakini pia tunakuwa na viwanja vya michezo, lakini pia tunakuwa na ofisi kama hizo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kuwaambia wananchi ambao wanakaa Dar es Salaam kwamba na sisi tayari tuna viwanja vya basketball, wakiwa wanacheza huko wasisahau kwamba jimbo la Segerea kata ya Kiwalani pia kuna viwanja vya basketball. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana. Hiki ni kiwanja chetu ambacho kimejengwa na vingine vingi vitaendelea kujengwa, na tuna mpango mpaka kutafuta kiwanja ambacho kitakuwa official kiwanja cha jimbo la Segerea, kiwanja cha mpira.
Labda mwendelezo wa ujenzi wa viwanja hivi.
Naitwa Musa Kafana, ni diwani wa kata ya Kiwalani. Awali yote kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuiangalia shule yetu kwa kutuletea ile pesa ya pochi la mama. Mheshimiwa Mbunge, tumepokea milioni 180 kwa ajili ya kuongeza madarasa katika shule yetu ya sekondari ya Bwawani, na pesa hii imeingia katika akaunti ya shule ya Binti Musa. Mheshimiwa Mbunge, unakumbuka kwamba shule yetu hii ni bado mpya na bado kuna vitu haijapata bado. Hata usajili ndio umefanyika mwaka jana na sasa hivi tuna kidato cha kwanza na kidato cha pili. Mungu akipenda mwakani nafikiri ndio tutaingia kidato cha tatu. Kwa hiyo pesa iliyoingia milioni 180 tumeanza ujenzi wa madarasa 9. Na hivi sasa kama ulivyotembelea umeona madarasa 6 yako katika hatua ya linta na matatu yako katika hatua ya kuweka jamvi. Na sisi tunakushukuru wewe mbunge kwa kutembelea na mara kwa mara umekuwa ukifanya hivyo na kuja kutuangalia.
Basi usiache kufanya hivyo. Umetuletea mwaka jana pesa kutoka katika mfuko wa jimbo milioni 30 na sisi hatukuichezea. Tumefanya ukarabati wa shule yetu ya Mwale. Tumerekebisha madarasa yetu, yamekuwa madarasa ya kisasa kabisa. Kwa hivyo usiache. Na katika shule hii Mheshimiwa Mbunge, kama ulivyoitembelea na kuiona, tuna changamoto ya uzio. Shule yetu hii wanafunzi tuliowapata tumewarithi kutoka katika shule ya sekondari ya Binti Musa. Kwa hiyo wamekuja wakiwa sio wageni, wamekuja wakiwa wenyeji, wana tabia kutoka katika maeneo mengine. Kwa hivyo tuna tatizo la utoro pamoja na usalama. Kwa hivyo katika mwaka unaofuata tuangalie tena kwenye mfuko wa jimbo angalau tuweze kuweka uzio katika shule yetu. Asante.
Naitwa Leonard Msusu, ni mwenyekiti wa kata ya Kiwalani. Nipende kumshukuru sana Rais Samia Suluhu kwa mambo mengi ambayo amefanya, hasa kwa kuzingatia maeneo yetu haya ambayo mara nyingi yalikuwa kama yamesahaulika, lakini kwa bahati nzuri amekumbuka, na kwa jinsi ambavyo tunatekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa kutumia wabunge wetu pamoja na madiwani, ameweza kufanikisha vizuri zoezi hili lote la shule ambayo mpaka sasa hivi mmeiona kama ilivyo. Nafikiri unaweza kufikiria hali ilivyo na miundombinu kama unavyoiona sasa hivi. Miundombinu hapa ya hapa kwetu inakwenda vizuri, lakini tunahitaji uzio kama diwani yangu alivyosema, kwa sababu kama unavyoona wanafunzi wetu wanatoka katika maeneo mbalimbali, na hasa ukizingatia kwa sababu tulikuwa hatuna shule. Sasa tumelazimisha wafike hapa na wamefika, kwa hiyo wanaendelea. Tunaomba sana rais wetu aendelee kutufadhili kama anavyofanya kwa kupitia mbunge wetu kama unavyoona pamoja na madiwani wetu, ili kuweza kufanya jambo lingine zuri zaidi ambalo kwa kufanikisha watoto wetu waendelee kusoma hata kidato cha juu.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.